Ni time ya preview ya Blue Monday ya tarehe 4 mwezi wa 12 2023. Mwezi wa 12 tayari umeshaingia na ndo mwaka 2023 tunaumalizia malizia. So unatakiwa ukae chini na kuangalia ni kitu gani ambacho umekifanya kwa mwaka mzima, lakini kama hujakifanikisha usijali, bado muda unao. Mwaka 2024 uweke mikakati mizuri kabisa ili uweze kufanikisha jambo lako. Happy birthday kwa wale wote waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo. Mwaka 1964 amezaliwa Marisa Tomei kutoka Brooklyn, Marekani. Ni mwigizaji na producer, amepokea tuzo 19. Miongoni mwa movie zake ni What Men Want, Captain America, Spider-Man, The Big Short, Dark World The Night, Human Capital na nyingine nyingi. Mwaka 1969 amezaliwa Shawn Corey Carter aka Jay-Z kutoka New York, Marekani. Ni mwanamuziki, rapper, mtunzi wa nyimbo, producer, director, mwanamitindo na mwigizaji. Amepokea tuzo 266, ana album 13, mke wake ni Beyonce. Miongoni mwa ngoma zake ni Anything, Drunk in Love akishirikishwa na baby mama wake Beyonce, Do It Again, Song Cry na nyingine nyingi. Mwaka 1992 amezaliwa Kim Seokjin kutoka Korea Kusini. Ni mwanamuziki, mtunzi wa nyimbo na memba wa kundi la BTS. Amepokea tuzo tatu. Miongoni mwa ngoma ambazo yupo yeye ni Stand Next to You, Fake Love, Awake, Epiphany na nyingine nyingi. Dondosha comment yako hapo chini na sisi tutapita nao. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram tunapatikana kama Nyika Time, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, Let's go Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahar Abdullah, call me Zasha 23 on Instagram Zasha 23, TikTok Zasha_23.